Baadhi ya asilimia 40 ya miche ya miti iliyokuzwa kwa ajili ya mpango wa urithi wa kijani mwaka huu itapandikizwa katika maeneo ya bonde la mto Abay, Naibu Waziri Mkuu wa Ethiopia Temesgen Tiruneh alisema. Temesgen aliyasema hayo katika programu ya upandikizaji wa miche iliyofanyika katika bustani iliyopewa jina la mwimbaji maarufu marehemu Ali Birra katika mji wa Dire Dawa mbele ya meya wa mji Kedir Juhar, watawala wa mikoa pamoja na mawaziri. Tahadhari kuu inatolewa kwa mpango wa mwaka huu, Temesgen alisema, akiongeza, lengo lililowekwa lilikuwa ni kupandikiza miche ya miti bilioni 7.5 mwaka huu. Naibu Waziri Mkuu alisema kuwa asilimia 40 ya idadi iliyotajwa ya miche inapandikizwa katika maeneo ya bonde la mto Abay ambako Grand Ethiopian Renaissance iko kwa lengo la kuhakikisha usalama wa bonde hilo. Pia alisema kupandikiza miche ya mti katika mji wa Dire Dawa ambao uko katika eneo la bonde la Ufa ndio suluhisho mwafaka zaidi la kuistahimili athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa. Meya Kedir kwa upande wake alisema kuwa mpango wa urithi wa kijani umekuwa na jukumu muhimu katika kujenga uchumi ambao unaweza kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa. Meya huyo alisema upandikizaji wa miche ya mti ulisaidia kupunguza mmomonyoko wa udongo, ukame na mafuriko yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Hadi sasa milioni 1.5 kati ya miche milioni 3 iliyopangwa tayari imepandikizwa mwaka huu, Kedir alisema, akiongeza juhudi zinazoendelea za kupinga mabadiliko ya hali ya hewa zitaimarishwa zaidi. Ethiopia itaendelea na juhudi zake za kisheria na za amani kupata ufikiaji wa bahari, Wizara ya Mambo ya Kigeni ilisema. Msemaji wa wizara hiyo, Balozi Nebiyu Tedla, alitoa tamko la kila wiki kuhusu masuala yanayohusu diplomasia ya sasa na uhusiano wa nje. Msemaji huyo katika hafla hiyo alipongeza juhudi za serikali ya Uturuki kuandaa kongamano kwa lengo la kutafuta suluhu la tofauti kati ya Ethiopia na Somalia. Waziri wa mambo ya nje Balozi Taye Atske Selassie, ambaye aliongoza ujumbe wa Ethiopia mjini Ankara, Uturuki, kwa mazungumzo ya awamu ya pili, ameeleza dhamira ya Ethiopia ya kutafuta suluhu la amani kwa suala hilo. Ethiopia itashiriki katika mazungumzo ya duru ya tatu ijayo, alisema na kuongeza, swali la amani na la sheria la kupata ufikiaji wa bahari litaendelea kuimarishwa. Ethiopia inafanya juhudi kuepusha mzozo ambao unaweza kusababisha kuhusiana na swali la kupata ufikiaji wa bahari. Kuhusu hali halisi ya Lebanon, alisema kuwa hakuna haja ya raia wote kuondoka nchini humo. Hata hivyo, ikiwa hali itakuwa mbaya zaidi, maandalizi yanakamilishwa kwa ushirikiano na vyombo husika ili kuwezesha zaidi ya Waethiopia 150,000 wanaoishi Lebanon kurejea nyumbani.